Jioni ya leo tunajifunza kuhusu baraka na laana, na andiko kuu ni Torati sura ile ya 30 mstari wa 19. Haleluya. Andiko kuu lipo katika Torati sura ya 30 mstari wa 19. Hivyo wasomaji wa Biblia wawili wawe tayari, hata kama watapitwa katika kuandika, lakini wasome neno la Mungu na wasome kwa usahihi. Naomba sasa katibu usome, hilo ndio andiko letu kuu.
Amen. Neno la Mungu linasema katika Torati 30 mstari wa 19, unasema, nazishuhudie giza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe.
Amina. Akiwaambia wana wa Israeli, wakati huu Musa alijua ya kwamba hatairithi Kanaani, na wakati huu wote waliokuwa wametoka Misri walikuwa wamekwisha kufa jangwani, amebakia Yoshua na Caleb. Kwa hivyo Musa alikuwa anakiambia kizazi kipya, wana wa Israeli waliozaliwa katika safari jangwani, naye anasema anaiweka mbingu kuwa shahidi na ardhi kuwa shahidi, ama nchi kuwa shahidi, kwa sababu nchi ni ardhi yenye mipaka halali, yenye mipaka ya kiutawala. Kwa hivyo anasema maneno haya anayatamka, na shahidi ni ardhi na shahidi ni mbingu, ya kwamba hata kama mwanadamu atasema hakusikia, mwanadamu atasema haikutajwa, ardhi itasema ama mbingu zitasema. Ndiyo maana ya neno nazishuhudiza, ninaziweka nchi na mbingu kuwa mashahidi. Amen. Mashahidi wa uchaguzi. Na jambo kubwa sana ambalo Mungu amempa mwanadamu ni kuchagua. Katika maisha yetu, yale yanayotokea yanatokea kwa sababu tumechagua yatokee. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo mwanadamu amepewa na Mungu, kuchagua. Musa anasema mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna mauti. Mbele yako Mungu amekuwekea baraka, tena amekuwekea laana. Kwa hiyo ni vitu viwili viwili, unaweza ukachagua mauti ukaacha uzima, unaweza kuchagua laana ukaacha baraka. Haleluya. Ni somo letu jioni ya leo, baraka na laana. Andiko kuu ni Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Kipengele chetu cha kwanza ni maana ya baraka na laana. Ndio kipengele chetu cha kwanza. Tunapotamka neno baraka tuna maana gani? Haleluya. Tuna maana gani? Baraka ni maneno ama ni neno, ni maneno mema yaletayo mema, maneno yanayoleta mema, mafanikio. Lakini Biblia inasema katika Mwanzo 1:28 ya kwamba baraka ni nguvu. Baraka ni nguvu ama uwezo. Baraka ni nguvu ama uwezo unaomwezesha mtu kupata mema, kutenda mema, kufanikiwa, kumiliki, kutawala, kuwa na uzima. Baraka ni nguvu ama uwezo, nguvu ya kiungu. Amina. Nguvu ya kiungu ama uwezo, uwezo wa kiungu unaoleta uzima, unaoleta mali, unaoleta milki, unaoleta ufalme, unaoleta vyote vile utakavyotaka kusema mafanikio ni nini. Kwa hivyo hata katika huduma, ndio maana Biblia inasema Mungu akawabarikia, maana yake aliweka ndani yao nguvu ama uwezo, akawabarikia kufanya nini? Kuzaa, kuongezeka, kujaza, kumiliki, kutawala. Kwa hivyo Mungu ameweka uwezo ndani yake. Hata kuzaa, tunapozaa, kuzaa mtoto ni nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Hata akili, ukisikia kwamba huyu mtoto ana akili sana, huyu ni mwanasayansi, ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Kwa hivyo amebarikiwa yeye kuwa mwanasayansi, kuvumbua ndege nayo Luka. Amebarikiwa yeye, ule uwezo ni baraka kwake. Amina. Wakati mwingine huwa tunazungumzia kuhusu vipawa. Unaona kuna mtu anaweza akawa anakimbia, mambo tu ya kimwili, anakimbia sana, mita 100, mita 1000, anakuwa wa kwanza. Hiyo ni nguvu ama uwezo, ni baraka, amebarikiwa kwa hiyo. Na mwingine ana sauti, akiimba ameimba, anaweza akaimba kwa malkia wa nyimbo za Injili. Ni nguvu, ni uwezo ulioko ndani yake. Amina. Na mwingine amebarikiwa kuwa mtu anayeongea, akisimama na kuongea anawavuta watu. Wapo watu ambao ni wanasiasa, wakisimama kuambia washa moto, unaweza mkajikuta amewasha moto kwa kitu ambacho hata hakitakiwi mwashe nini moto. Ni nguvu ama uwezo ambao ameumbiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na laana kwa lugha rahisi kabisa ni kinyume cha baraka, ni kinyume, ni neno, ni maneno, ni nguvu, ni uwezo unaoleta mabaya, unaoleta mauti katika maisha, unaoleta mateso katika maisha. Amina. Vyote hivi viwili, baraka na laana, lazima viwe na nguvu ya uungu. Haleluya. Viwe na nguvu ya kiroho.
Na kama vina nguvu ya kiroho, basi maana yake ni kwamba asili yake ni Mungu ama shetani. Amina. Asili yake ni Mungu ama shetani. Na pia mwanadamu anaweza kuwa chanzo cha baraka ama laana, lakini hiyo mamlaka ya kuachilia baraka ama mamlaka ya kuachilia laana atakuwa ameipewa ama na Mungu wa kweli ama na ibilisi shetani. Hatakuwa yeye moja kwa moja, isipokuwa kwa neno la Mungu atabariki ama atalaani, isipokuwa kwa neno la shetani atalaani, ama kwa nguvu ya kutoka kwa shetani ataachilia laana. Haleluya, tunakwenda pamoja. Kwa hivyo umeandika nini kwenye laana? Ngoja niandike maneno mafupi. Laana ni nguvu ya uharibifu, ni nguvu iletayo uharibifu. Lakini kama nilivyosema, ni kinyume cha baraka. Mungu alipoumba dunia hakuumba mauti, hakuumba kifo, hakuumba magonjwa, hakuumba huzuni. Haikuwa hivyo tokea mwanzo, lakini kuna nguvu ilikuja ikaharibu yale ambayo Mungu aliumba na kuyaweka katika maisha yetu. Amina. Kusema anachagua baraka. Amina. Twende kwa haraka tuangalie asili ama chanzo cha baraka au laana. Amen. Kama nilivyosema awali, baraka na laana ni mambo ya kiroho. Kwa hivyo lazima yatoke, baraka itoke kwa Mungu ama laana itoke kwa Mungu, na itoke laana kwa shetani ama kwa wanadamu, kwa sababu Biblia inasema yeye aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaaniwa na wanadamu. Amina. Biblia inasema kwa Waebrania 6:7 ya kwamba haikanushiki mkubwa humbariki mdogo. Ni nguvu. Nikawa naambia wale wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Unaona mimi na mama hapa, yeye ni mama yangu wa mwili. Biblia inasema hivi, mimi kama Eliasafu mtoto wake siwezi kumbariki mama, ila yeye kama mama yangu wa kimwili anaweza kunibariki. Sema sasa yeye amepata bahati kwa sababu niko kiroho, sasa nikitamka nakuwa cheo yangu, lakini nikikosa cheo ambacho Bwana amenipa, mimi siwezi kumbariki yeye. Haleluya. Baraka hutoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Wala mimi kama Eliasafu aliyenizaa kimwili, kama Eliasafu siwezi kumlaani. Yaani hakuna mtoto wewe huwezi kulaaniwa na Mike, huwezi kulaaniwa na mtoto uliomzaa. Ndana hawezi kulaaniwa na mtu. Amen. Wala muumini hawezi kumlaani mchungaji. Amen. Ngoja tuangalie maandiko sasa. Tunaanza kitu cha pili ni asili ya baraka na laana. Namba 2.
Asili ama chanzo cha baraka na laana. Nami naomba tusome Torati hiyo ya 30 lakini mstari wa 17. Tunaweza kuanza wa 15, wa 15, wa 16, wa 17, Torati hii.
Neno la Bwana linasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. 17. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo Bwana amekuwa chanzo cha baraka na amekuwa chanzo cha laana. Ametamka baraka, lakini ametamka laana, kwamba ikiwa hatutatii na kuishi katika maagizo ya Mungu tunaangamia. Na kuangamia ina maana kubwa, haitoshi kusema tu kwamba mtu atakufa kimwili, lakini kuangamia ni kuishi maisha ya mateso, ya magonjwa, ya kukosa makao, ya huzuni, ya kukataliwa. Kila unachofanya hakifanikiwi. Amina. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ni chanzo cha baraka na laana. Mwanadamu pia anaweza akawa chanzo cha baraka na laana. Some Mithali 13:22. Maandiko ya Mungu kuwa chanzo cha baraka na laana ni mengi sana. Yaani tunachukua kwa ufupi. Kwa hivyo mwanadamu, hii ni Mithali 13:22, na mtu mwingine asome Kutoka 20:5. Mithali 13:22.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
mtu mwema huachilia wana wa wanaye urithi, na mali ya mtesaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Kwa hivyo Biblia inasema mwanadamu anaweza akampa urithi, akampa mtoto wake ama mjukuu wake. Biblia inasema wana wa wana wa wanawe, yaani wajukuu. Mungu anaweza akawa chanzo cha baraka kwako. Amina. Na kwa baraka ambazo Mungu amekupa, sasa wewe ukatembea na hizo baraka ukampa mtoto wako, na mtoto wako akampa mtoto wake. Na Mungu anatutegemea kama wana wake ya kwamba tupokee baraka alizotuahidi na tuwarithishe vizazi vyetu.
Haleluya. Lakini katika Kutoka 25 Biblia inasema ya kwamba mzazi, baba, mimi na wewe, ikiwa tutatenda maovu, yale madhara ya maovu yatakwenda kwa watoto wetu, hata wajukuu, hata kizazi cha nne. Kusoma hapa. Kwa hivyo kumbe ninaweza nikawa chanzo cha laana.
Neno la Mungu linasema Kutoka 20 na mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa uovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Amen. Biblia inasema nawapatiliza. Amina. Nawapatiliza wana uovu wa wazazi wao. Kizazi cha ngapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha ngapi? Hata cha nne. Kizazi kimoja kina miaka mingapi? Kizazi kimoja kina miaka mingapi? Ili ujue laana inavyoweza kudumu. Kama ni maovu, ngoja nichukue mfano. Maovu ambayo mtu anaweza akafanya na yakaenda kizazi chake na cha kwake. Wasichana ambao wanapata mimba wanasema baba zao wamewakataa watoto wakawaua wakatoka chooni. Yeye mwenyewe anaweza tumbo lake likafungwa, ama mtoto atakayemzaa wa kike na yeye asifanyeje? Asizae. Na mjukuu atakayezaliwa asifanyeje? Asizae. Kwa mujibu wa maandiko, kizazi kimoja ni miaka 70. Sasa kama ni vizazi vinne, maanake laana inakwenda karibu miaka 300. Wewe haupo, watoto wako wanapatwa na laana. Na kwa sasa, kwa mfano Tanzania, wastani wa kuishi kwa Tanzania miaka 55. Kwa hivyo kama ni miaka 55 na Mungu anapeleka maovu kwa miaka 300, yaani unakufa leo, kuna miaka 250 ya maovu uliyoyatenda yanafuata watoto, ya laana uliyoileta yanafuata kizazi. Ndio maana yake. Kwa hivyo kumbe wakati mwingine tunapotenda mema tujue tunawatendea watoto wetu. Tunapotenda mabaya tujue tunafanya pia kwa watoto. Tunapochagua baraka, tumechagua baraka kwetu na kwa vizazi. Ukichagua laana leo, jua inawezekana hiyo laana kama watoto wasipopata neema inakuwa ni kamba inayowafuata. Haleluya. Nami naomba ufungue Ufunuo 20:10. Tumefika kipengele cha tatu, Shetani. Nani? Shetani. Ufunuo 20:10. Katibu, fungua Petro wa kwanza 2:14. Fungua Petro wa kwanza 2:14. Nizime simu. Petro wa kwanza 2:14 na Ufunuo 20:10. Shetani hajawahi kuwa mwanzo wa baraka na hata kuwa mwanzo wa baraka. Kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Shetani yeye asili ni laana peke yake, ni chanzo cha laana. Neno la Bwana linasema Ufunuo 20:10.
Nami nikaanguka mbele ya miungu, nami nikaanguka mbele ya miguu yake Ili nimsujudie. 20:10. Asante. 20:10, samahani nimekosea. Neno la Mungu linasema 20:10, na yule ibilisi, nafikiri ni hapo.
Soma kwa kutumia microphone tafadhali, kwa sababu ibada hii na mafundisho haya yanachukuliwa tena kwa video. Kwa hivyo unapotumia sauti inayosaidiza na vipaza sauti ni bora.
Amen. 20:10 neno la Mungu linasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Amen.
Petro wa pili 2:14.
Neno la Mungu linasema Petro wa pili 2:14, ikiwa ni wakubwa kama watumwa, kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, kama walio huru, ila wasio utumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema shetani ni mungu wa dunia hii. Katika Ufunuo 20:10 inasema yeye ni mdanganyifu, yeye ndiye anayetudanganya. Kwa hivyo lile neno la Kumbukumbu ya Torati 30:17, lakini moyo wako ukikengeuka, yeye ambaye huwasababisha wanadamu kukengeuka ni Ibilisi. Yeye ambaye alimuuliza Hawa, eti Mungu amewaambia mkila matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa. Eti aliwaambia hivi, nami nasema hapana, mtakuwa kama nani? Mtakuwa kama Mungu. Yeye alikwisha laaniwa, ni mwana wa laana na ni chanzo cha laana. Leo Wakorintho wa pili 4:4 Biblia inasema anaudanganya ulimwengu, anaupofusha ulimwengu, anaitwa Mungu wa dunia hii. Nami nasema hakuna baraka kwa shetani. Wapo watu ambao wanakwenda kuzimu kutafuta mali, wapo watu wanakwenda kwa wachawi, kwa waganga, wengine hata baraka, maana mtoto ni baraka, kutafuta watoto, maisha ya raha ama ya furaha, wana mali zinazoonekana, lakini ile sio baraka, kwa sababu kwa hizo wanakufa milele. Na ngoja nikwambie, wengi ambao wamepata mali za kuonekana kwa macho kutoka kuzimu kwa shetani, wakitoweka mali zinafuata, na kama zitabaki, lazima awepo mtoto ambaye naye atakubali kwenda kuzimu. Isipokuwa hivyo, lazima zote zitampata, zitatoweka. Shetani atazibakiza zikae. Ili zibaki, lazima huyo mtu awe amemtoa mtoto au mtu, hasa mtoto au aunganishwe na madhabahu hiyo ya kuzimu, aendelee kuwa watu, aendelee kutoa kafara, vinginevyo haibaki. Hesabu tu, haupita hata mwaka, hata kama ungekuwa na masemetrela 100 yote ataangukia baharini.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba tuanze na laana. Tumeona asili inaweza ikawa Mungu kweli, ama shetani, ama sisi wenyewe kama binadamu. Ni namna gani laana inatokea, inakuja kwenye maisha yetu, inakuwa na nguvu? Amen. Mmoja, kujitamkia ama kutamkiwa. Kama mwanafunzi anasoma shule, anasema masomo haya anayosoma sitapata kazi. Kama utasema sisi tumezaliwa ukoo wetu ni maskini, hatuwezi kufanikiwa. Kama utakiri kwa kinywa chako kitu chochote kile kibaya kinatokea. Kwa hivyo unaweza kujitamkia laana ama kutamkiwa laana. Kujitamkia au na mimi naomba tusome Warumi 12:14. Mungu alipoumba dunia alisema iwe nuru, ikawa nuru. Kuna nguvu katika maneno tunayotamka, na ukitamka la baraka Bwana atalikamata, ukijitamkia la laana kuzimu wanalikamata. Kwa hivyo mzazi ukisema wewe mtoto hauna akili kabisa, utaishi maisha ya kutangatanga, wanaandika kama jina lake ni Masumbuko au Mazingaombwe, ana akili, ataishi maisha ya kutangatanga. Kwa hivi mapepo kule kuzimu anasema wewe kazi yako umepewa huyu, hakikisha anaishi maisha ya kutangatanga. Maana tumeona mzazi anaweza akambariki ama akamlaani mtoto anaye trigger, anayekwenda kufungua hiyo laana na baraka. Kama ni laana, kuzimu anafanyia kazi. Baadaye inapita miaka 10, unaweza kusema sijui mkwaje, watoto wangu wako hivi. Kumbe kalikuwa na miaka 5 tu, ukakwambia kataishi maisha ya kutanga. Na ukumbuke. Ndio maana wakati mwingine nikisimama hapa tunasema hebu sema hivi, nafuta yote niliyotamka. Amina. Unasoma hapa.
Neno la Mungu linasema,
Tumia kipaza sauti tafadhali. Sauti yako ina nguvu lakini haitoshi.
amen. Neno la Mungu linasema wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wala msilaani.
Haleluya. Nasoma pia Yakobo 3:8-10. Kwa hivyo wewe kama ni mume, kwa mke wako usitamke maneno mabaya. Wewe ni baba ni mama, usitamke maneno mabaya kwa mtoto wako. Ni mchungaji, hata tamka maneno kwa waumini katika madhabahu anayoitumikia. Yakobo.
Amen. Yakobo 3:8-10. Neno la Mungu linasema bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. 9. Kwa huo Twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani
Haleluya.
wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. 10. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Amen. Haleluya. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe katika maisha yako usitamke maneno ambayo ni ya kushindwa. Usitamke maneno ambayo sio ya baraka. Usijitamkie. Kinywa chako, Biblia inasema haifai kitamke maneno ya jinsi hiyo. Na Biblia inakataza kwa sababu shetani anatembea na neno. Anatembea na neno. Kila kinachotokea ni neno, na yeye analitimiza neno. Na Mungu akimwambia kwa nini unafanya hivi, ni neno lako, na wewe Mungu ni wa haki. Kwa hivyo Mungu ana watumishi wake ambao wanaachilia baraka, na shetani yuko kazi yake ni kufungulia laana. Lakini chanzo cha ni wewe mwenyewe ama mzazi wako, mama yako, baba yako. Lakini jinsi gani laana inavyokuja? Ngoja niseme hii kuhusu watumishi wa Mungu. Kunena mabaya kwa watumishi waliobarikiwa, ama kunena mabaya kwa watu waliobarikiwa. Mwanzo 12:3. Nichukue tu hilo. Usinene mabaya. Kunena mabaya kwa waliobarikiwa. Soma Mwanzo 12:3. Hatutasoma, lakini utaandika Hesabu 24:10.
Amen. Mwanzo 12 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina.
Amen.
Ukisoma hii Hesabu 24:10, Balaki alikuwa amemtuma Balaam kuanzia 23, alikuwa amemtuma Balaam akawalaani Israeli. Haikuwezekana. Ukimlaani yeye aliyebarikiwa, hiyo laana inakurudia. Kwa hivyo ukitamka maneno mabaya kwa wale ambao Bwana amewapaka mafuta, Bwana amewabariki kusimama kwenye nafasi ambazo Bwana anahitaji wasimame, inakurudia. Kwa hivyo haijalishi ya kwamba mtumishi wa Mungu amekosea. Sio kazi yako. Yaani ukiona nimekosea, wala usitamke lolote. Tamka lolote ni moto. Maana mimi unaweza kukuta kesho yake tu nishapata rehema kwa Mungu, na Mungu anasema nitakuwa na wewe, sijamaliza kazi na wewe. Lakini ile laana itakayokuwa imekupata na hutakumbuka kuja kuniomba msamaha, hutakumbuka kwa sababu unaweza ukaona uko sahihi, si ndio? Naona uko sahihi. Kwa hivyo utabaki tu nakuja kwa mchungaji, niombe, umesahau juzi utamka ambayo sio. Sasa na mimi kwa sababu sikusikia naomba tu, lakini Mungu anasema huyu nishafuta, huyu yuko kinyume na mimi. Kwa hivi tuzuie nafsi zetu na vinywa vyetu visinene mabaya kwa watu wanaomtumikia Mungu, hata kama wamekosea, hata kama hawaendi vile tunavyoona ni sawa sisi. Ni kazi ya Mungu kuongoza. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na Mungu akitaka kuwabadilisha, kuwaongoza, atatumia wapo manabii. Asiposema na wao, atainua watu waseme na wao. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hawatabadilika kwa sababu wewe umesema hivyo ulivyo.
Sema watabadilika kwa sababu Mungu amesema nao kwa sauti yake. Nenda Kumbukumbu ya Torati 27:16. Nataka tuongelee kuhusu wazazi. Labda tu hapo kwa kifupi niandike laana ya wazazi. Laana ya wazazi. Maandiko ni mengi. Nimesema Torati 27
Mstari wa 16 5.
27:16.
Amen. Neno la Mungu linasema na alaaniwe, naomba nirudie. Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Amen. Watu wote waseme, mbona kusema amina sasa? Nimesema peke yangu. Lakini pia unaweza kuandika kitabu hiki Mwanzo 9:24-25. Tunaangalia namna gani laana inaweza kuja. Ukisoma katika Mwanzo, andika Mwanzo 9, Mwanzo 9:24-25. Kulikuwa na watoto wa Nuhu ambao wao walikuta baba yao hakukaa vizuri. Mmoja kwa sababu aliona tu baba yake alikuwa amekunywa nini? Mvinyo, akamdharau na akalaaniwa. Amina. Watu wengine wanauliza hivi ni yule aliyelaaniwa ndio baba wa Afrika? Kwa hivi haijalishi mzazi amefanya nini, usimseme vibaya. Baba yako ni mlevi, mama yako ni mlevi, ni muhuni, anavuta sigara, vyovyote vile alivyo, haiondoi nafasi yake ya kwamba yeye alikuzaa. Biblia imesema alaaniwe. Haitoi haki kwa mtu, kwa mtoto kwamba ikiwa analewa mdharau, mtukane. Hakuna hilo andiko. Ikiwa anavuta bangi, mdharau, mtukane. Hakuna andiko hilo. Kama anatenda mabaya, basi na wewe unajua mema ambayo ni neno la Mungu, mfundishe kuhubiri neno la Mungu. Naye amepewa kuchagua, anachagua baraka ama laana. Soma huko pale pale kwenye Torati, soma mstari wa 19. Andika namba 4 ama D, wanyanyasa wageni, yatima na wajane. Wanyanyasa wageni, yatima na wajane. D inayofuata. Soma tu mstari wa 19.
27:19 neno la Mungu linasema na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina.
Ndiyo. Amen. Nimesema vitabu ni vingi, lakini itoshe tu kujua namna laana inavyokuja. Biblia inasema wewe ukibadilisha hukumu, apotoae hukumu, maana yake ni hivi. Hebu fikiria. Nitoe tu mfano.
Mfano mimi mwenyewe, kuna watoto wale, natunza watoto wa Miriam, tunafahamu Miriam, natunza watoto wa Jane, hawa wanaabudu nao hapa, hao ni yatima. Sasa kama wazazi wao walituambia tunawachia watoto hawa, kuna shamba hii iangalie, ama kuna hela hii iangalie. Tusipoviangalia vile ambavyo wazazi wao walituambia, tunakuwa tumeifungulia laana. Na hata wageni, wageni ni pamoja na wale ambao ni watu wenye shida mbalimbali, sio yatima, sio wajane, lakini ni wale ambao wanakuja tunaishi nao na Bwana amewapa baadhi ya haki. Hebu fikiria unaishi na mtu ambaye si yatima, si mjane, lakini anahitaji msaada, na kanisa linampa msaada, linampa 100,000, wewe unampelekea 40. Huyu Biblia inaitwa mgeni, inamwita nani? Mgeni. Unakuwa umejitwalia laana. Kuna vitu vitafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nichambue baadhi ya vyanzo kwa sababu ni vingi. Sasa mimi wanaandaa masomo marefu mno, sijapata muda wa kuyamaliza hata siku moja, lakini kabla sijatimiza wito wangu nitakuwa nimeyamaliza. Mikataba inayotokana na mila, ngoja nilichukue hili. Mikataba inayotokana na nini? Na mila. Wangapi ambao wakifiwa wananyoa nywele kukaa? Wangapi wamewahi basi, hata kama siku hizi? Okay, ni chanzo cha laana. Mila na desturi. Kwa hivyo kunyoa nywele kwa ajili ya msiba, hii imeanzia kwa Waarabu, na ni kwamba hii mila, wakati yule kama ni marehemu ndugu yako, si baba yako, ndani yako anazika. Mila hii imetoka Waarabuni, na Waarabu walikuwa wanatamka maneno kwamba wanatamka alipokwenda na mimi nakufuata. Sasa hebu kama hiyo ndio ishara. Sasa ishara unanyoa nywele na unasema alipokwenda na mimi nafanyaje? Ilianzia huko. Sasa hebu fikiria kama amekwenda kuzimu, tunakuwa umeweka mkataba. Sasa kabla haujafa yanakupata mabaya kwanza ambayo yatakupeleka kule. Ni mambo yanayompa shetani nafasi, na kuna mambo mengi tunayakataza kwa sababu yanampa shetani nafasi, na Biblia inasema wala msimpe shetani nafasi. Ama 40 siku tunatenda msiba, siku tunamaliza msiba, hakuna jambo kama hilo. Watu wengine huwa hata wanafanya ibada za wafu, wanasema tarehe fulani kutakuwa na misa ya kumwombea Baba Melkizedeki Ibrahim. Haleluya. Unakwenda kumwombea mtu ambaye amekwisha hukumiwa kufa mara moja, na baada ya kufa
Huku
unamwombea nini sasa? Na kwenye ibada hizo wanatoa na sadaka. Hiyo sadaka anapokea nani? Kama ameenda kuzimu, wanapokea mapepo. Kwa hivyo unakuwa umejiungamanisha nao. Ngoja niandike 40. Na hizi ni mila za Kiarabu. Ndio maana wenzetu wale hii yani ni si ndio? 40 40 40 40 ina neno, ni mila yao, lakini Biblia imekataa. Tusimpe Ibilisi nafasi. Andika Torati 12:23 na Matendo 15:20. Tutasoma Torati 12:23. Kuni zangu hizi naona kama wino hauonekani. Torati 12:23. Torati 12:23 na Matendo 15:20. Na Matendo 15:20. Hapana. Naomba tusonge mbele. Haleluya. Naomba uende Torati 27:20 mpaka 23. Soma maandiko hayo. Oh, au ngoja kabla ya hiyo, soma hii Kumbukumbu 12:23 kwa sababu ina kitu kimoja hapa. Hamna Wachaga. Nani Mchaga? Kuna nyama moja inaitwa kisusio. Umewahi kuisikia? Eh? Umewahi kuisikia? Wanakulaga watu gani? Hata mara nyingi wazazi Masai, Wachaga ndio hasa.
Torati,
12:23 kusoma.
neno la Mungu linasema, ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Usiile imwage juu ya nchi kama maji. Usiile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako utakapofanya yaliyoelekea